Sababu kuu la kulijenga kaburi hili la mzee wangu Emil Mkoko ni kutokana na maisha ambayo mzee alitupatia, japokuwa sikuwa na umri mkubwa, lakini baadhi ya vitu nilikuwa natambua na tuliishi na mzee kwa mazuri zaidi. Kwa hiyo alifariki tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2001 kule Kilosa, na tarehe 25 ya mwezi wa 12 2001 tulimpumzisha katika nyumba yake ya milele. Kwa hiyo imepita miaka mingi mingi sana, na mimi nikaamua kuwashirikisha familia upande wa Mkoko, maana upande wa baba ni kwa Mkoko, lakini upande wa mama ni kwa kina Mahela. Kwa hiyo baada ya kuwashirikisha kwamba tumjengee mzee kaburi, basi wakatoa go ahead, tukabomoa kaburi la zamani ambalo lilikuwa na muundo wa kizamani, tukajenga kaburi angalau kwa hadhi aliyokuwa nayo mzee wetu Mkoko, basi tumjengee kaburi lile ambalo nimelijenga na umeliona hapo. Kwa hiyo ilikuwa niliwiwa kumjengea kaburi jipya mzee wetu Emil Mkoko, sababu kaburi kila nikienda kule Kilosa kumtembelea naona kaburi la zamani, kaburi limechakaa. Kwa hiyo tukaamua tujenge kaburi jipya na ndio hiyo mnaliona sasa hivi ndio kaburi la mzee Emil Mkoko. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Unapojua unapotafuta popote pale ukipata chochote kitu, basi tuwakumbuke na wale ambao wametufanya tuwe hivi hivi sasa. Kwa hiyo nikaamua tumtengenezee makazi yake ya milele mazuri mzee wetu Mkoko, kwa sababu baraka ambazo tunapata, neema ambazo tunapata, vipato ambavyo tunapata, hawa wazee wetu ndio wanatuombea huku walipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanastahili kuendelea kuwakumbuka, wanastahili kuendelea kuwaombea, wanastahili bado kuwafanyia kile ambacho sisi tunaweza kukifanya japokuwa hawapo duniani.